Je, uliwahi kupitwa na vipindi vya Muzdalifah TV Online? Sasa unaweza kufahamu mambo mbalimbali katika jumuiya ya Muzdalifa kupitia channel ya Muzdi TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yako Muzdi TV Online, chaguo lako.
Kutoka Chuini, ya wazee wa Chuini kutoka mashariki na magharibi ya mji wa Chuini, ikaja hapa ikasoma juzuu 30. Walipomaliza wakasema jengeni. Na baadhi ya wazee hawa wapo mbele yangu hapa, Mzee Hassan yupo na Anafaidhi hapa yupo katika wazee waliokuja hapa. Na wazee hawa kwa kweli sisi tunawaheshimu sana, tunawaheshimu sana, wamekuwa karibu kutupa mawazo mpaka ujenzi huu ulipofikia. Hakukuwa na mfadhili ambaye tulimsimamisha anapita na gari, ndio maana ukaitwa Masjid Ridhwan. Kila kitu tunakiona kinafanyika kwa kuridhiwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna barua tuliyoandika ikaenda Muzdalifa, hakuna. Walipita tu Muzdalifa wakaona kuna haja, kumbe hii ardhi imeridhiwa na Mwenyezi Mungu, wakaja wakafanya. Akapita mtu tu, siku ya pili tunaona achimba kisima, hatuwajui, na wote ukiniuliza mimi siwajui, achimba kisima. Akapita mtu tu, siku ya tatu akasimama na gari lake na mafundi, wakaezeka, walipokushaezeka kila kilichobaki cha kuwapatia garini hao, watu wamekwenda, wametoka wapi hatuwajui. Bahati nzuri kwa hilo tuseme takbir, takbir, takbir. Kila mtu afumbe ngumi hapa aseme takbir, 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 wasikie kwa machache inshallah. Katika mwaliko wetu tulimwalika Mheshimiwa Naibu Sheikh nani? Kaimu Sheikh. Si ameambiwa?
Tunapaswa tusome hasa kwa sababu msikitini humu tunakuja kwa ajili ya swala, basi tuisome ibada ya swala sana, tuijue ibada tofauti na kawaida. Kukoga unaweza ukajimwagia maji ukajitia sabuni ukaonekana unang'ara, lakini kumbe ulipokoga pana najisi, ukajipaka ile najisi, lakini watu wakikuona nje wanakuona unanukia, unang'ara. Kwa hivyo tusome, tuijue swala, tujue mambo yanayompelekea mtu kabla ya swala. Unapotaka kuswali kuna mambo gani ya tahara tuyajue, na misingi hasa ya swala. Nakumbuka jana tu nimepata kisa kimoja, na mimi natoa kisa shekhe kwa mzaha, nimepata ijaza shekhe wangu Sheikh Abdullah Adam, ni shekhe wangu na baba yake alhamdulillah alikuwa shekhe wangu. Basi anasema alikwenda kutembea kijiji kimoja, sikitaja jina la kijiji, kama shekhe alivyokuwa hakumtaja. Nimesoma mengi hapa shekhe. Kwa hivyo alipokwenda kutembea kijiji kile, wakati wa swala umefika, pamekimiwa swala, pashakimiwa swala, akaona kimya tu kirefu kimeendelea pale. Msikiti mkubwa, ina safu nyingi, anasubiri takbira ya imamu haisikii, lakini kimya kirefu. Tahamaki anamuona mtu anapita nyuma ya safu.
Sisi tulipita, hawakutuletea barua, tulipita katika kazi zetu kwa sababu ni moja katika majukumu yetu. Tukaona msikiti uko katika hali duni. Basi kwa bahati nzuri tukazungumza na mfadhili, kumbe siku ile ile anatutumia message. Kana kuna mfadhili anataka kumalizia kisima. Tukasema kisima kipo, kinataka tenki, kinataka mnara, kinataka sehemu ya kutilia udhu. Akasema basi mimi nitakitengeneza. Lakini tukamwambia pembeni yake kuna msikiti. Msikiti ule ukiuona ni taabani. Akatuambia leteni video ya msikiti. Tukaja hapa tukarekodi video, tukawaomba wenye msikiti wazee. Nadhani tukuja kwa yule bwana tukamuomba kwamba tunatafuta mfadhili wa huu msikiti, kwa hiyo tunaomba uturuhusu tuchukue video tumpelekee. Kwa bahati nzuri akaturuhusu, tukachukua video nje na ndani tukamrushia. Tulipofika tu akasema leteni makisio. Tukaja tena hapo ndo kawaida sasa, kamati njooni tuzungumze. Tukazungumza ofisini, lakini hisabu iliyotolewa ilikuwa ni kubwa, kwamba mfadhili hatoiweza. Na nikawaambia kabisa, bwana, kwa hesabu hii mfadhili hatoiweza. Huyu bwana akashauri akasema, hapana, tutigeni dari tu sie na plasta nje basi inatosha. Sisi tukamwambia hapana, wacha tuzungumze na mfadhili, nguvu zake itakapokuwa zimefikia ndo hapo hapo. Kwa bahati tukampelekea ile bajeti ambayo alitaka yeye ndogo, na ndipo tulipofikia leo hapa. Ni kweli utakuta kuna pungufu, utakuta kuna feni hamna, shata za madirisha hamna, ni kutokana na ile bajeti ya mfadhili mwenyewe. Lakini hata hapo tulipofikia tumshukuru Mungu, kwa sababu ninyi wenyewe mnajua hali ya msikiti ulivyokuwa. Ninyi wenyewe mnakumbuka msikiti ulikuwa katika hali gani na leo uko katika hali gani. Lakini huyu alitoa msaada huu anaitwa Bilal Khan. Bilal Khan ndio alifadhili, yeye pamoja na familia yake. Kila mtu alichangia shilingi 300 katika familia, wakaona bora warenovate msikiti pamoja na kutia pump, kutengeneza ule mnara na tenki kwa ajili ya kumkumbuka baba yao aliyotangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tunashukuru sana kuombea dua au wafadhili wetu ambao kwamba wametusaidia katika kurenovate msikiti huu. Lakini sio kwamba tumekuja leo hapa, tumekuja kwa ajili ya msikiti kwamba ndio itakuwa ndio mwisho na nini. Hapana, sisi sehemu zote ambazo tumeshaweka mkono wetu itakuwa ni moja katika maeneo yetu ya kazi. Kwa hiyo hapa Ramadhani mtatuona, fungo tatu mtatuona, lakini tunzeni msikiti hali ulivyo, muutunze hivyo hivyo, msiuache unakuwa hata majani, hata hakuna majani, hakuna hata, yani utadhani kama msikiti ulikuwa Uswahilini. Mheshimiwa Daktari, ungelikuja hapa kabla ya msikiti na leo, sijui ulikuwa na furaha za aina gani. Mpaka nilikuja nikamwambia yule mzee, nikamwambia mzee, huu ni msikiti au ni nyumba? Mzee akaniambia mlaumie. Ndio alikuwa ananiambia jawabu. Akaambia bana, mlaumie. Nikamwambia hapana, msikiti hautakiwi katika mazingira kama hakuna hata wanawake wa kusaidia wakati wa kulima. Kumshajishani hao wanawake ndo kazi zao hizi. Majani yalikuwa tele, yani utadhani si msikiti. Lakini sasa tunaomba usiwe hivyo, umeshapendeza. Ilikuwa kuna mazulia, hafu ilikuwa ni hapo mpaka hapo kulikuwa kuna mabustani mabustani. Lakini leo alhamdulillah mpaka mwisho pale kuna mawe. Basi patunzwe. Patunzwe. Mungu akijalia patikana tena mfadhili mwingine akipita, tukamwambia bwana tule madirisha, ataona mwenyewe basi na mimi natia madirisha. Natia shata. Na mimi natia feni, navuta umeme kabisa uweze kuenea. Atatokezea. Kama tulivyopita sisi njia tumeutengeneza. Kwa hiyo sitaki nizungumze.
Chaguo lako mtazamaji, Muzdalifah TV Online.